Nawasalimu sana watazamaji wangu popote mlipo katika runinga hii ya Sawa TV na Revival TV. Nataka kuwaletea salamu za heri za Krismasi na za mwaka mpya tunapokaribia majira ya Christmas ambao tuko siku kama mbili hivi. Kwa hivyo nawatakia Merry Christmas na mwaka mpya ulio na mafanikio. Mungu aendelee kuwabariki popote mlipo na kuweza kuwashughulikia na kukutana na mahitaji yenu. Tumekutana tena siku ya leo ili tuweze kuendelea na ujumbe wetu kama jinsi ambavyo Bwana amekuwa akitusaidia katika muda ambao umepita, na ninawashukuru sana kwa sababu ya kusimama pamoja nasi katika hali hiyo ya kutusikiza na kututazama katika runinga hii, na imani yangu ni ya kwamba hata tukiingia katika mwaka mpya tutaendelea hivyo hivyo, na pia ni vizuri wakati tunapoendelea kubarikiwa na mafundisho haya tukaweza kuandika ujumbe mfupi na kusema jinsi ambavyo haya mafundisho inawasaidia. Kwa sababu hiyo basi, ningependa sasa tuweze kuendelea na somo letu mahala ambapo tuliachia Jumapili iliyopita ama juma lililopita. Tumekuwa tukizungumzia ujumbe kuhusu kanisa na ufalme wa Mungu, na tukaweza kuelewa tangu mwanzo ya kwamba tunapozungumza habari ya ufalme wa Mungu tunazungumza habari ya God's purpose, na tunapozungumza habari ya kanisa tunazungumza ya kwamba kanisa kama the implementing agent kwa yale mapenzi ama ile purpose yake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo tukaona kuna ule uhusiano, na ni kwa sababu hiyo tumeendelea kujenga ujumbe huu na kuweza kuona ya kwamba kama kanisa itaelewa ya kwamba sisi ndiye implementing agencies, kuna mambo ambayo yanatakikana kuonekana katika maisha ya kanisa ya kila siku, kwa sababu tuliona ya kwamba tunapotekeleza mapenzi ya Mungu ama kusudi la Mungu, ni lazima mapenzi ya Mungu yaweze kufanyika hapa duniani kama vile inavyofanyika. Na tuliweza kuangalia point several ambao niliwapa kama majuma mawili yamepita kuhusu mapenzi ya Mungu ni nini. Na hapo ndipo tuliweza kuona ya kwamba tunaweza kusema ukweli kabisa ya kwamba kama kanisa mara nyingi hatui katika mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Wakati mwingine hata hatuelewi mapenzi ya Mungu ni nini, na tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida bila kujali ama bila kufahamu ya kwamba tunatakiwa kukaa katika mapenzi ya Bwana. Na nikazungumza ya kwamba tunatakiwa kuwa kama wale wana wa Isaka katika Agano la Kale, First Chronicles chapter 12:32, ambao ni watu walielewa majira na walielewa majira kuhusu kile ambacho Mungu alitaka kifanyike, na wana wa Israeli walikuwa chini ya mwongozo wao, walikuwa wanakuja kutafuta ushauri kwao. Na tukasema hivyo ndivyo inavyotakikana kwetu sisi kama kanisa. Tunatakiwa kujua majira ya Mungu ili tukaweza kufanya kazi ya Mungu kulingana na yale majira. Na hapo ndipo sasa nikaingia kwenye somo hili ambalo sasa nimekuwa nikiliguzia kuhusu revival. Revival ni majira ya Mungu kulingana na unabii. Tunaona ya kwamba tuko katika zile nyakati za mwisho, na ni nyakati ambazo Mungu mwenyewe amesema kupitia kwa manabii wake atamimina Roho wake Mtakatifu kwa wote wenye mwili. Anapomimina Roho wa Mungu kwa wote wenye mwili, kile ambacho kitafanyika ni ya kwamba kutakuwa na uhuisho ama kutakuwa na revival. Na ni kwa sababu hiyo nikasema ni vizuri kuelewa kwa nini kanisa linahitaji revival. Tulisoma maandiko mawili wa Efeso 5:14, neno la Mungu likasema kwamba amka wewe unayesinzia, utoke kwa wafu na Kristo atakuangazia. Na tukasema kwamba tutakapokuwa tumefufuka, alisema kwamba hali hiyo ya kulala kiroho ni kama mtu ambaye amekufa, hawezi kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na hapo ndipo nikasema kwamba mara nyingi kanisa linakaa kama linasinzia, linalala, haliwezi kuelewa, haliwezi kutambua, haliwezi kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, ni majira gani ambayo tuko. Na tukasema Yesu aliwakemea Mafarisayo ambao walikuwa ni waandishi wa nyakati zile. Aliwaambia wakisoma jua, wakisoma nyota, wakiangalia jua wanaweza kupambanua kama kutakuwa ni majira ya kiangazi ama majira ya mvua. Lakini akawakemea kwa sababu hawakujua kutambua majira ya Mungu. Na sisi kama kanisa tunatakiwa kujua majira ya Mungu, na ili tuweze kuenenda na yale majira ya Mungu, na tusaidie watu na tulete watu katika yale majira waweze kufahamu jinsi ambavyo Mungu anavyotaka na kufanya yale ambayo yanahitajika. Na ni kwa sababu hiyo basi somo hili la revival ni la muhimu sana, sababu linatusaidia kuelewa ya kwamba tunatakiwa kuamka, tutoke katika usingizi ili tuweze kuangaziwa na Kristo, tuwe na nuru, kwa sababu kanisa ni nuru. Nuru yetu inatoka kwa Kristo. Kama vile ambavyo tunaelewa kwamba jua na nyota zote zinatoa mwangaza kutoka kwa jua, Tunaweza kusema Kristo ndiye jua yetu. Anapotuangazia na sisi tunakuwa na mwangaza na tunamulika. Na hapo ndipo giza ambayo inaweza kuwa ndani ya ulimwengu kupitia kwetu sisi kama kanisa ama waaminio itaweza kutoweka. Kwa hivyo tunamhitaji Kristo, na ndiposa Mtume Paulo katika hiyo Waefeso 5:14 akasema, amkeni ninyi mnayesinzia, amka wewe unayesinzia, toka kwa wafu na Kristo atakuangazia. Na tukasema alikuwa na quote Isaiah chapter 60 ambayo ilikuwa inazungumzia kuhusu nyakati hizi zetu za mwisho, ambazo neno la Mungu lilikuwa linazungumza kwamba zitakuwa ni nyakati ambazo zitakuwa na giza kuu, zitakuwa ni nyakati ambazo zitakuwa ni za hatari, lakini kupitia kwa nuru ya Mungu neno la Mungu likatuonyesha kabisa kwamba kuna yale matumaini. Ningetaka nisome hilo neno alafu tuweze kuendelea na maandiko yetu ama na somo letu. Katika Isaiah 60 inatuonyesha picha mbili pale, mstari wa kwanza na wa pili. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wako utaonekana juu yako. Anaonyesha picha mbili hapa na anazungumza hali ya watu wa aina mbili. Anapozungumza ondoka ukaangaze na kuwa nuru, kwa sababu nuru yako imekuja, alikuwa anazungumzia wana wa Israeli ambao ni mfano wetu kanisa la siku hizi. Sisi kanisa ndiye tumeona nuru. Yesu Kristo alipokuja, alikuja akaleta nuru ndani yetu. Na kusudi la Yesu Kristo kuleta nuru ndani yetu ni ili sisi tukaweza kuamka na tukaweza kung'ara. Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu anasema katika ulimwengu, mstari wa pili umesema, maana tazama, behold, for behold the darkness shall cover the earth. Kwa nini tunatakiwa kuamka? Ni kwa sababu ya hiyo giza ambayo anasema kwamba itakuwa imefunika dunia yote, na watu wa dunia watakuwa wamefunikwa na giza kuu. Watahitaji nuru, watahitaji mtu ambaye ako katika nuru. Ni kama mtu ambaye ni kipofu, ambaye haoni, anahitaji mtu wa kumshika na kumuongoza na kumuelekeza. Huu ni unabii ambao unatuonyesha kuhusu nyakati za mwisho ambazo zitabiriwa kwamba zitakuwa ni nyakati za hatari, kutakuwa na giza kuu, kutakuwa na uharibifu na uwazi wa kiwango cha hali ya juu. Hata Yesu mwenyewe akatabiri akasema uovu utaongezeka katika siku hizi. Lakini suluhisho za huo uovu ambao mfano wa Mungu ama neno la Mungu linasema ni giza, itaondolewa na nini? Tunaelewa kwamba dawa ya giza ni nuru. Na kwa hivyo sasa anaposema kuangaza, ni sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tunamjua Yesu, tuangaze, tuweze kufukuza hiyo giza ambayo itakuwa katika ulimwengu, tushinde hiyo giza ambayo itakuwa katika ulimwengu. Kwa hivyo wakati tunapokosa mwangaza, tunapokosa kung'aa, ni kwa sababu gani? Kuna kitu kimepunguka. Tulikuwa tumewashwa na Yesu, tulipookoka, tulipomfahamu Mungu, tukajua ukweli, nuru ya Mungu ikawaka ndani yetu. Lakini kwa kawaida hata taa, wakati tulikuwa tunatumia zile taa ambazo tunatumia mafuta taa na mambo kama hayo, utakuja kuona kwamba kama utaendelea kuongeza mafuta na mafuta na mafuta, hiyo taa itafanya nini? Itazimia. Hata Yesu mwenyewe alipeana mfano kuhusu wale wanawale 10 ambao walikuwa na taa. Wengine watano walikuwa ni werevu na watano walikuwa ni wajinga. Akasema wale werevu walibeba mafuta ya hazina. Walipongojea bwana harusi akachelewa, taa za wale watano zikazimika. Na akasema ya kwamba wale ambao walikuwa na mafuta ya akiba walipolala usiku wa manane wakasikia kelele ya kwamba bwana harusi anaingia, na moja kwa moja waliweza kuongeza mafuta yao kwa zile taa na wakajikuta ya kwamba walikuwa tayari. Mifano hii yote Yesu Kristo alikuwa anatupea kuhusu nyakati za kurudi kwake, jinsi mambo yatakavyokuwa. Kutakuwa na Wakristo aina mbili, kwa sababu hapo unaona hawa wanawali 10, hawa wote ni waaminio, hawa wote ni Wakristo, kwa sababu walikuwa wameangaziwa. Roho wa Mungu ndiye mafuta, na kwa hivyo Roho wa Mungu akaja ndani yao. Lakini sasa tunaona ya kwamba hawa wengine walilala kwa sababu ya shughuli na mambo mengi, na kwa hivyo taa zao zikazimika. Hawakuwa na muda na Mungu ili taa zao zikae zikiwa na mafuta. Na kwa hivyo sasa tunazungumza uamsho, na tunapozungumza habari ya revival, ni kama jinsi ambavyo mafuta ya taa zetu inaweza kuwa imezimia, kwa hivyo tukalala na hatuoni. Tunahitaji mafuta mapya. Revival ni mafuta mapya, na tutakuja kuona tutakapokuwa tukiendelea na hili somo ya kwamba tunahitaji revival. Kanisa linahitaji revival ili liweze kuangaza.
Kwa sababu kama kutakuwa na revival, hii giza itatufunika hata sisi tutajikuta tumemezwa na hiyo giza ambayo iko ndani ya ulimwengu. Kwa hivyo wakati anaposema amka toka kwa wafu, anasema nini? Neno la Mungu linatueleza vizuri sana katika kitabu cha Waefeso, sababu nilikuwa nimekoti Waefeso chapter 5. Tukisoma Waefeso 2 ni vizuri kuelewa anapozungumza habari ya kuamka kutoka kwa wafu, hazungumzi habari ya kile kifo cha kawaida, anazungumza kutoka dhambini. Tukisoma katika Waefeso 2:1 na 2, neno la Mungu linasema nini? Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hivyo hiyo inazungumza wazi. Wakati Kristo ama Mungu anaposema amka uangaze toka kwa wafu, kutoka kwa wafu ni wapi? Tulipokuwa hatujaokoka. Neno la Mungu limetueleza vizuri sana pale katika Waefeso 2 mstari wake wa kwanza, tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi na makosa yetu. Mienendo yetu na njia zetu na maisha yetu ya kila siku ilikuwa inaongozwa na mfalme wa anga ambaye ni Shetani, ambaye anawaongoza wote ambao ni wana wa uasi. Kwa hivyo tulikuwa tunatembea katika hali ya uasi. Kwa hivyo anazungumza ya kwamba wakati tunapookoka tunatolewa katika ile giza, tunatolewa katika kile kifo. Kuokoka ni kufufuliwa. Tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi na makosa, lakini Kristo alipotuokoa tukafufuliwa, tukatoka katika kifo, tukawa na uhai wa Kristo. Roho wa Mungu akatuhuisha, tukazaliwa mara ya pili kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na ni kwa sababu hiyo basi Mtume Paulo anapoambia kanisa amka toka kwa wafu katika hiyo Waefeso 5:14, ukifuatilia vizuri katika mafundisho yake ya Waefeso, anaendelea kulinganisha mwenendo wa Mkristo wa kale na mwenendo wa sasa, maisha ya kale wakati alikuwa hajaokoka na wakati ameokoka. Kwa hivyo sasa namwambia toka katika yale matendo, toka katika ile mienendo, toka katika zile tabia. Hapana fuata dunia, hapana fuata wana wa uasi, hapana fuata kanuni za ulimwengu. Na ni kwa sababu hiyo basi tunaambiwa tutoke huko, tutoke kwa wafu, tujitenganishe, kwa sababu kuokoka ni kubadilishwa na kutenganishwa na matendo na njia na mienendo ambayo ni ya uasi. Na hapo ndipo sasa Kristo ataweza kutuangazia. Na basi hapo ndipo tunatakiwa kujikagua ama tujipeleleze vizuri, tuone kama kanisa tunaendelea wapi. Na kwa hivyo somo hili litatusaidia sana. Nataka niingie sana kwa haraka sasa nizungumzie, nilisema wakati huo mwingine ya kwamba nitakapokuwa nikizungumza habari ya revival, nitakuwa nikizungumzia kuhusu vipengele vitano. Kipengele cha kwanza ni kuhusu definition of revival. What is revival? Revival ni nini? Or what is not revival? How to prepare for revival, jinsi ya kujiandaa kwa sababu ya revival. Recognizing when we need revival, kutambua ni majira gani, ni wakati gani tunahitaji revival. Identifying the obstacles that hinders revival, kupambanua vikwazo ambavyo vinazuia revival. Na baadaye tutazungumzia kuhusu kipengele cha mwisho, how to intercede for it, jinsi ya kuweza kuombea revival. Kwa hivyo sasa tukiwa katika kile kipengele cha kwanza, definition of revival. Hii revival ambayo tunazungumza ya kwamba kanisa inahitaji, what is revival? Lakini kabla hatujaona what is revival, ningetaka kwanza tuone what is not revival. Revival sio nini? What is not revival? Revival sio, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunafanya na tunasema ni revival, lakini nataka sasa nianze na hiyo, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukielezwa habari ya revival hii, tuko na revival na mambo kama hayo. Tuone revival, tunapozungumza revival, revival ni nini na ni nini ambayo sio revival. What revival is not? Revival is not just emotionalism. Revival sio ile hali ya msisimuko. Kuna msisimuko ambao mara kwa mara unakuwa makanisani, watu wanasisimuka, wanakuwa na mikutano, wanakuja wanasisimuka na wanasema tumekuwa na revival, sababu watu wamekorogwa, wamesisimuka. Na sasa unasikia watu wakisema kwamba kanisa ina revival sababu ya msisimuko. People respond emotionally to revival. Watu husisimuka wakati ambako kuna revival. But emotions are just a part of the revival. Lakini huo msisimuko sio revival, ni sehemu tu. Msisimuko ni sehemu tu ya revival. Kwa hivyo wakati ambapo kuko na revival, kweli kuna msisimuko.
Lakini sio misisimuko yote ambayo tunaweza kusema ya kwamba ni revival, kwa sababu watu wamechekeshwa, wamesisimuka, sababu mhubiri amekuja akawakoroga akawasisimua, ati tuseme ya kwamba hiyo ni revival. Tutakuja kuona hiyo sio revival, tutakuja kuona revival ni nini. 2, knowledge of facts never move men. Kuwa na ukweli kuhusu mambo fulani hakubadilishi mtu. Mtu anaweza kujua kwamba nikifanya hii, hii ni mbaya, nikipitia njia hii, hii si sawa sawa. Unaweza kuwa na ule ukweli lakini usibadilike. Hata ukijua ukweli unajikuta bado unaendelea kufanya makosa. Statistics of the number of deaths caused by alcoholism beverages never converts a drunkard. Mtu anaweza kuwa ana hesabu ya kujua kwamba pombe siku hizi imeua watu kadhaa wa kadhaa, watu kadhaa katika kijiji fulani walikunywa pombe fulani na wakafa. Na tumekuwa na hiyo matangazo mara kwa mara tunapoona watu wanakunywa ile chang'aa na ile pombe ambayo imeharibika, kijiji kizima watu wanakufa na wengine wanazimika macho. Lakini hata tukipata zile taarifa hata ziletwe kwetu, utakuja kukuta kwamba hiyo sio sababu tosha ambayo ya kubadilisha yule ambaye ni mlevi. Mlevi hatawacha pombe ati kwa sababu amesikia kuna mtu alikufa sababu ya pombe. Alisema huyu alikufa sababu yake, wacha mimi niendelee kunywa, atakufa wakati wangu. Kwa hivyo hiyo haibadilishi mtu, wala wale ambao wanakunywa bangi ama wanakunywa sigara. Utakuja kuona kwamba katika vibandiko vya sigara siku hizi kuna ile himizo ya World Health Organization ya kwamba ni lazima waandike ya kwamba smoking is dangerous. Smoking inaweza kudhuru maisha. Lakini ni wakati wangapi ambao wamewacha kuvuta sigara kwa sababu wanajua kwamba wakivuta hiyo sigara itawaharibu? Kwa hivyo hiyo inatuonyesha kabisa ya kwamba sio kujua ambako kunaweza kumbadilisha yule mtu. Even figures on the increase of crime do not change criminals. Hata watu kuelewa kwamba ati uhalifu umeongezeka na jela zimejaa watu ambao ni wahalifu, ama watu hata kama sasa unajua kabisa kwamba kumekuwa na mambo kadhaa ambayo serikali imekuwa ikionya watu, madriver, kama sasa msimu wa Christmas watu wanaambiwa kwamba wasibebe zaidi, waende warekebisha magari yao, magari ambayo si ya kubeba abiria isibebe abiria. Watu wanaelewa hizo sheria zote za traffic, lakini unakuta barabarani bado wanaendelea kuvunja zile sheria, wanaendelea kuvunja zile sheria, ingawa wanajua kwamba nikifanya hii nitavunja sheria, lakini hawabadiliki. Ni kwa sababu gani? Tutakuja kuona ni kwa sababu gani. Sababu ni kwamba the convicting power of the Holy Spirit must touch a man both spiritually and emotionally to affect change. Ili kuwe na mabadiliko yale ambayo tumesema ambayo yanahitajika, mabadiliko ambayo itambadilisha yule criminal, mabadiliko ambayo itambadilisha huyu mwenye dhambi, huyu mtu ambaye anakosa, huyu mtu ambaye amelegea, asipoguzwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo hapa ndipo tunaona kazi ya Roho Mtakatifu hata katika revival. Mtu asipoguzwa na Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu za Roho Mtakatifu zisipokuja na ziguze maisha ya mtu, utakuja kuona ya kwamba yule mtu hataweza kubadilika. Kwa hivyo ni nguvu za Roho Mtakatifu. Revival is not loud music or fiery preaching. Kuna wakati ambapo naweza kusikia kelele nyingi sana makanisani, vinanda, keyboard, magitaa, watu wanashangilia, hata mikutano ya uimbaji inatangazwa na wanasema kwamba sasa tunataka kuwa na mkutano ya revival. Watu wanakuja, wanaiba, wanaruka, muziki unakuwa juu ukipita pale, alafu sasa watu wanasema hey, kweli leo tuna revival. Ama mhubiri moto moto amealikwa kuja katika ule mkutano, amesisimua watu. Sasa watu wanasema hapa tuna revival. Tunasema ya kwamba sio music, sio hiyo kelele, wala sio yale mahubiri moto moto ambayo yanaleta revival. Tunaweza kuwa na hiyo yote, lakini tusiwe na revival. Tunaendelea kuzungumza kwa sababu what is not revival? It's not a campaign for members to increase attendance. Sio ile campaign ati ndio sasa ya kuleta watu kanisani ili kanisa lijae, ili watu waweze kuongezeka katika kanisa. Church growth is a result of revival. Hiyo hali ya watu kuongezeka kanisani, kwa sababu makanisa yanaongezeka wakati revival, ni matokeo ya revival.
But it is not the same as revival. Lakini sio kitu kimoja na revival. Kuongezeka kwa kanisa, watu kujaa kanisani, inaweza kuwa ni sehemu ya revival, lakini si kusema ni revival, lakini inaweza kufanana na revival. Revival is not evangelism. Watu wanaweza kufanya kampeni ya mikutano ya nje, mikutano ya injili, sema sasa kuna revival, wafanye kampeni. No. Evangelism is proclaiming the good news of the gospel. Ni vizuri kuelewa uinjilisti ni nini. Ni ile hali ya kwenda kutangaza, na unajua huo ni wajibu wa Mkristo, kwenda kutangaza habari njema. It is proclaiming. Revival precedes evangelism. Lakini revival ni lazima itangulie hali hiyo ya uinjilisti. Mara nyingi unapoona mikutano mingi ya uinjilisti imeongezeka, watu wameamuka kwenda kuhubiri injili mitaani na wapi na wapi, hiyo inaonyesha kuna dalili za revival. When dead believers are revived, evangelism results. When dead believers are revived, waaminio ambao wamekufa, wakati ambapo wanapohuishwa, wanapoamshwa, ni nini ambao sasa inaongezeka? Evangelism. Kazi ya evangelism inaendelea. Finally, katika hiyo orodha ya what is not revival, tunaweza sema revival is not just a service or special meetings. Revival sio kuwa na mkutano maalum na kuweka mabana na maposters na kusema tutakuwa na mkutano maalum wa wiki moja na kualika watu wakuje kutoka sehemu fulani fulani na kusema tutakuwa na mhubiri kutoka Marekani, kutoka wapi, kutoka wapi, kutoka wapi. No. Unless these special meetings are touched by the sovereign move of God. Kama hiyo mikutano yote ambayo tumeita na tumetengeneza, kama nguvu za Mungu, nguvu za kiungu hazitakuwa zinatembea, kama uwepo wa Mungu hautakuwa katika ile mikutano, basi hiyo sio revival. Kwa hivyo wapendwa, tunapojiandaa kusikiza habari ya revival, tumesikia mengi, tumehusishwa mengi kuhusu revival, na wakati mwingine tumesema tuna revival, lakini utakuja kuona mambo haya yote ambayo nimesema imekuwa ni mambo ya muda mfupi, haikai, haidumu. Lakini revival ya kweli iko na result na kuna matokeo ambayo yanaonekana kupitia kwa revival na kuna matunda ambayo yanaonekana. Kwa hivyo next time tukija tutazungumza what revival is. Revival ni nini? Leo tumezungumza what is not revival. Kwa sababu mambo haya yote mengi ambayo nimeyaguzia ni mambo ambayo tumekuwa nayo mara nyingi katika makanisa na tumewahi kusikia tukusema kwamba tumekuwa na revival, lakini tunapoangalia matokeo ya kanisa, maisha ya watu hawabadiliki, mienendo ya watu haibadiliki, tabia za watu hazibadiliki, zeal, shauku ya kumtumikia Mungu haibadiliki, shauku ya maombi haibadiliki, shauku ya kujitoa kwa Mungu haibadiliki. Hata kama tumefanya hiyo mikutano yote na tumefanya kampeni hizi zote, ni kwa sababu gani? Kuna kitu kimekosekana. Mungu hako pale. God is not involved. The sovereign power of God, nguvu za kiungu haziko mahala pale. Na ni kwa sababu hiyo basi tunatakiwa kuelewa revival ni nini, ili tuone tunahusika namna gani katika hiyo revival, ili tumuhusishe Mungu, ili Mungu mwenyewe aweze kuja na kuwa pamoja nasi na kutuwezesha kufanya yale ambayo tunatakiwa kufanya, ili tuanze kuona matokeo na tuanze kuona muondoko wa Mungu. Kwa hivyo Mungu wetu na atusaidie sana. Tutakuja kufundishwa habari ya revival na jinsi ya kutayarisha mioyo yetu kwa ajili ya revival na kuombea revival, na ninaamini tutakapofanya hivyo Mungu atakuwa pamoja nasi. Kwa hivyo ninataka tuombe, na ningetaka kuwaombea kwamba wakati huu ambao ni wa Christmas Mungu aweze kuwasaidia hata tunapoendelea katika sherehe. Christmas ni nini? Mara nyingi siku hizi tumeinua siku yenyewe kuliko mwenyewe. Tumeinua sherehe kuliko vile ambavyo tumemuinua yule ambaye ni mwenye hiyo sherehe. Na hiyo yote ni sehemu ya kulala. Hiyo yote ni sehemu ya watu kufa kiroho. Wakati kulikuwa na revival, Christmas ilikuwa na maana. Lakini siku hizi Christmas imepoteza maana yake, kwa sababu tumefanya Christmas ni mambo ya kawaida. Watu wa ulimwengu na wanabiashara, baba Christmas anakuja na vituko vyake, matangazo ya kuuza na kununua, wanabiashara they take advantage. Badala ya sisi kanisa to take advantage jinsi ambavyo na sisi tunaweza kuvua mioyo na kuleta watu kwa Yesu, tunanyakuliwa na ule roho wa Krismasi. Na unaona Christmas ile ambao wanatangaza Ni Xmas. Xmas inamuondoa Kristo, ina cancel Christ. Kwa hivyo Christmas sio hiyo mambo tunafanya. Na kwa hivyo ninataka wakati tutakapozungumza habari ya revival, hata hii maana ya Christmas iwe na maana, ili watu wanapofika wakati wa Christmas wawe na Christmas iliyo na maana na waweze kumtukuza Bwana katika matendo yao. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba unaposherehekea Christmas hii, unapoenda mahala ambapo umealikwa kusherehekea Christmas, ebu Kristo ainuke, nuru ya Kristo ikuangazie, uwe mwangaza kwa wale watu ambao mtakula nao na mtakunywa nao, ndugu zako, baba zako, marafiki zako ambao umefanya parties nao. Ebu waone Kristo aliyo ndani yako, ukawaangazie, waone mabadiliko, sio wewe uzimwe ile nuru na ile matendo ya giza na anasa na mambo mengine. Mungu atusaidie. Nataka kuomba. Baba wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru sana. Umekuwa pamoja nasi kwa vipindi vyote ambavyo vimepita. Tumeona uaminifu wako ewe Baba, ukitusaidia katika mafundisho haya. Na Mungu wetu, ninaamini kabisa kwamba watu wengi wamefaidika kupitia kwa mafundisho haya. Hii yote imechukua neema yako. Ninakushukuru ya kwamba hata leo umenena nasi kuhusu revival, uhitaji mkuu wa kanisa katika majira haya. Kuna mengi tumefanya kwa sababu ya kutokujua, tukisema ni revival, lakini Bwana umetufundisha kutuonyesha revival sio hii mambo yote yale ambayo nimesema, lakini utaendelea kutufundisha na kutuonyesha revival ni nini. Baba wetu, naombea kanisa lako, naombea watumishi wako, naombea watakatifu wote popote walipo. Bwana, watamani kuamka na kutoka usingizi, ili nuru ya Kristo iwaangazie na Roho wa Bwana akaweza kushuka, kuwe na uamsho mpya katika maisha ya wapendwa, watu wakikujua, na ili Bwana wakaweza kubadilisha ulimwengu wetu na giza kuu ambayo inatuzingira ikaweza kutoweka kwa sababu ya mwangaza wako ambao unafanya kazi katika maisha yetu. Ninaomba wakati wa msimu wa Christmas, naombea taifa letu, mapepo ya uharibifu, mapepo ya ulevi, mapepo ya ajali ya barabara na ikemea yote katika jina la Yesu. Ninapinga mapepo ya ajali na mwagikaji wa damu barabarani, maroho ya carelessness katika driving, watu wakisafiri kwenda mbio mbio na kulewa pombe, kuendesha magari wakilewa pombe, tunakataa mambo haya yote. Naomba amani na utulivu katika taifa letu. Barabara zetu zote twazinyunyizia damu ya Yesu, na tunasema kutakuwa na amani na utulivu, hakutakuwa na maajali mengi mwaka huu katika jina la Yesu. Uhalifu ambao unainuka wakati wa Krismasi pia tunakemea nguvu za uhalifu. Baba, tunaomba wahalifu wote waweze kumpokea Yesu, wamjue Yesu, wasije wakafanya kazi ya uhalifu na kusema huu ndio wakati ambao ni wa kuweza kupata mapato yao kwa njia hiyo, sababu hiyo sio njia ya Mungu ya kujipatia mapato. Wafanye kazi na mikono yao kama vile maandiko yanavyosema. Tunawabariki, tunabariki taifa letu, tunabariki viongozi wetu, tunaomba utulivu na amani. Mapepo yale ambayo mara kwa mara hushambulia watu wakati wanapokuwa katika sherehe, tunayakemea. Mapepo ya shababu na mengine hayatafanya kazi wakati wa msimu wa Krismasi. Baba, naomba ulinzi wako na kinga yako juu ya taifa letu, ulinzi wako na kinga yako juu ya kaunti yetu, ulinzi wako na kinga yako juu ya kanisa na wateule wako na watu wako popote walipo. Mungu wetu, utulinde Mungu na utumulikie kwa nuru yako, tufiche katika mabawa yako kutokana na hatari za kila namna. Na Baba, tukimaliza Christmas, tukirejea tena, tutakuwa na wakati wa kukushukuru na kusema ni asante. Neno lako Baba limetusaidia, tutakaa na katika lile neno na lile neno litafanya kazi katika maisha yetu. Asante Mungu wetu kwa sababu ya kusikia maombi yetu, na tumeomba haya kwa imani katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na kuamini, amen. Baba ya Mungu awabariki, amani ya Mungu na Christmas njema. Kama vile nilivyosema, bado tutaendelea na ibada zetu kanisani Jumapili. Kwa hivyo tunaendelea kuwakaribisha katika ibada yetu ya Jumapili saa 4:30 hapa opposite Oljabet Garden Estate, na Mungu atawabariki. Asante sana. Thank you. God bless you.